Shalom, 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 shalom. Mungu akubariki sana. Nichukue nafasi kabisa kumshukuru Roho Mtakatifu ambaye ametupa neema tena kubwa sana kuona utukufu wake. Baba, ninakushukuru, asante kwa neema, asante kwa baraka, asante kwa fadhili zako, asante kwa mkono wako. Umekuwa Mungu wa ajabu kwetu, tumeona mkono wako, tumeona fadhili zako. Sifa na utukufu tunarudisha kwenye kiti chako cha enzi. Asante kwa sababu ya ukuu wako na uweza wako wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Msikilizaji wangu wa channel yetu pendwa hii, Mungu amekuwa mwaminifu sana na mkono wa Yesu umetusaidia kwa namna ya kipekee, na nimepata tena fursa ya kusema na watu ambao umekuwa unapitia kwenye changamoto ya kutopata kazi, na kila ukijitahidi na ukijaribu unashangaa bado mambo ni magumu. Asubuhi ya leo wakati tunaelekea kwenye maombi haya, kabla hatujaendelea, ninatamani pia uweze kusubscribe channel hii, lakini pia chukua copy link na share kwa magrupu mengi zaidi na kwa rafiki na jamaa. Unaweza kukuta maombi haya yakawa ni msaada mkubwa sana kwake na akamtukuza Mungu. Nimemwona Mungu akisaidia watu wengi na akifungua watu wasiokuwa na kazi. Naamini kabisa mkono wa Mungu unakwenda kutenda kazi kupitia maombi haya. Najua umekuwa unatafuta kazi kwa muda mrefu na wakati mwingine unapata kazi, kazi zinapotea. Lakini pia umekuwa unapita kwenye changamoto ya kazi. Naamini kabisa Roho Mtakatifu anaenda kuwa mwaminifu. Kuna watu ambao wamesoma na una vyeti lakini bado hauna matokeo ya hiyo kazi, na wengine wanapata kazi ya muda mfupi na hatimaye wanaachishwa kazi. Lakini pia wengine wanatafuta kazi kabisa, hata kazi ya kuachishwa hajawahi kupata. Haya ni magrupu mengi ambayo yanashughulika na kutafuta kazi. Sasa natamani pia nikuunganishe kwenye maombi makubwa haya ya kupata kazi. Lakini pia kabla hatujafika kwenye maombi haya, kuna mambo kadhaa ambayo kidogo nataka niyazungumze, ambayo naamini kabisa yanaweza kuwa ufunguo wa wewe kupata kazi. Ukiona mtu yote anahangaika na kazi zinakuwa ni ngumu, basi kuna tatizo liko nyuma ya kutopata kazi. Na ndio maana ukishughulikia tatizo basi kupata kazi kunakuwa ni kwepesi. Na miongoni mwa matatizo mengi, kuna watu wengi ambao nimewaombea wamekutana na hayo matatizo na hatimaye vile vikwazo tulivivuka. Moja ni zile roho za kifamilia ambazo wakati mwingine zinafuatilia watu. Na hapa pana changamoto kubwa sana kwa sababu kuna watu ambao wamesoma lakini family limitation, ambazo limitation za kifamilia za kimiungu, ambayo unakuta kuna madhabahu za kifamilia zinazungumza ya kwamba huyu mtu atasoma lakini hatapata kazi. Na unaweza kujuaje kwamba kuna miungu ya familia inayofuatilia hatima za kazi? Unaweza kuangalia pia na ndugu zako ni wangapi wamesoma lakini pia hawana kazi. Kwa hiyo maana yake kwenye family background kuna matatizo makubwa ambayo unakuta tunasema hivi ni viapo vya makabila au viapo vya ukoo. Ukizungumza habari za kiapo, kiapo ni nini walicho hapa? Unaona, kiapo cha familia ni nini walicho hapo? Unaona, yani ni nini waliapa nini? Kwa sababu walisema nini? Kwa hiyo unakuta hivi viapo kinaweza kuwa ni sababu kabisa. Kuna kitu ambacho waliapa wakasema watu hawa hawatafika mahali hapa, unaona, hawataenda kwenye kiwango hiki, umeona. Kwa hiyo unashangaa, unashangaa ni kwamba umesoma lakini una kazi na unatafuta kazi lakini kazi hupati. Kwa hiyo usiposhughulikia kitu kinaita kiapo, usiposhughulikia kitu kinaitwa kiapo, utashangaa utapambana na kazi lakini hautapata. Yaani kwa hiyo kuna viapo vinaita viapo vya makabila. Viapo ni matamko ambayo yalitamkwa. Umeona? Walitamka nini? Walizungumza nini? Umeelewa? Na kwamba watu wao watasoma lakini hawatapata kazi. Unaona?
Kwa hiyo utashangaa unapigana, unapambana upate kazi, lakini upate kazi kama mpaka uanze kushughulikia ile roho ya kiapo inayofanya kazi. Kwa hiyo ndio maana mahali pengine Biblia inasema viapo vya makabila vilikuwa ni neno thabiti. Unaona? Viapo vizungumza nazungumza, yani maneno thabiti kabisa. Ni maneno thabiti ambayo unashangaa kila unachojitahidi kufanya akifanikiwi. Unapambana lakini uendi, unapigana lakini upigi hatua, unapambana lakini kuna kitu aliapa akasema watu hawa hawatakuja kupata kazi, watu hawa wataishia njiani, watu hawa hawataenda mbele. Kwa hiyo utasoma lakini hautapata matokeo. Kuna kutengua kile kiapo. Ni nini walicho hapa? Unaona? Waliapa nini? Wakasema nini kwenye familia? Wakatamka nini kwenye familia yenu? Wakasema kwamba hamtafanikiwa, wakasema kwamba hamtafanya chochote, wakasema kwamba hamtainuliwa, wakasema kwamba hamtapiga hatua. Unaona? Kwa hiyo unaposimama kuomba, lazima kwanza ushughulikie kitu kinaitwa kiapo, kiapo cha makabila. Kwa hiyo Mungu nataka atengue hicho kiapo. Umeona? Atengue hicho kiapo. Hicho kiapo kikishatenguliwa, utashangaa mtu inakuwa ni rahisi anapata kazi kwa njia nyepesi nyepesi. Kwa sababu kumbuka kuna walio hapa. Umeona? Kuna walio hapa. Nao walio hapa. Umeona? Uko na vitu waliapa. Ukisoma kwa mfano kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 6 26 mpaka 27, utaona anasema naye Yoshua akawaapisha watu kiapo wakati ule akasema, na laaniwe mbele za Bwana yule atakayeinuka na kujenga tena mji wa Yeriko. Unaona? Ataweka misingi wake wa kufilia mzaliwa wake wa kwanza, tena aliyesimama malangoni pake na kufiwa na watoto wake, mwanaume aliye mdogo. Basi alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zikaenea katika nchi yote. Hapa tunaona Yoshua, lakini kiapo kile kilikuja kutokea baadaye. Mfalme mmoja Ogu akajenga, akajenga, akajenga. Alipojenga kile kiapo kikampata na mtoto wake kwanza akafa. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo unakuta tunasema ni viapo. Mahali pengine anasema viapo vya makabila, viapo, viapo, unaona? Viapo. Kwa hiyo ni nini waliapa? Je, unajua kilicho hapa? Je, unajua waliapa nini? Je, unajua ni nini ambacho walitamka kwenye familia yenu? Kwa hiyo lazima kwanza ushughulikie kitu kinaitwa kiapo. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, vitu vingine ni nguvu tu zimefunga usiinuke. Unaona? Usiinuke. Usisimame. Kwa sababu Bwana anaongea na Ezekieli, anaongea na Isaya. Ukisoma kitabu cha Isaya sura 45. Isaya sura 45 unaenda kukutana na maandiko mazito sana pale. Anasema nami nitakupa hazina za gizani zilizofungwa mahali pa giza. Unaona? Isaya 45 anasema mahali pa giza. Unaona? Kwa maana yake kuna hazina, anamwambia Koreshi, masihi wake. Umeona? Anamwambia Koreshi, anasema nitakupa hazina za gizani zilizofungwa mahali pa giza. Kwa hiyo unaweza kushangaa hazina ipo lakini imekaa wapi? Imekaa gizani. Unaona? Imekaa gizani. Isome vizuri Isaya 45 utaona kitu cha ajabu sana. Isaya 45. Isaya 45 ukisoma anasema ndiyo Bwana amwambiaye Koreshi, kwanza mstari wa kwanza, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya falme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Anasema nitakwenda mbele yake na kupasawazisha mahali palipobomoka, nitavunja vipande vipande malango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Anasema nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri, upate kujua kwamba mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina langu, naam Mungu wa Israeli. Umeona? Hazina zipo lakini ziko zimefungwa gizani. Kwa hiyo inabidi yale mageti yapigwe, yale mageti yakatwe. Umeona? Yaani inawezekana kabisa kuna hazina, inawezekana kabisa kuna kitu kizuri. Umeona? Inawezekana kabisa Mungu ameandaa neema, lakini hiyo neema unafanana kama Koreshi. Bwana anamwambia Koreshi ambaye nimemshika mkono, anasema yako malango yaliyofungwa Umeona? Mbele yako, unaona? Malango ya chuma na malango ya shaba. Kwa hiyo unaweza kukuta umesoma una kila kitu, lakini mbele yako kuna malango ya chuma na malango ya shaba. Walishafunga wakasema huyu mtu hatakuja kupata kazi. Kuna malango ya chuma, kuna malango ya shaba ambayo alifungiwa Koreshi. Lakini Mungu anatokea anasema sasa nitakupa hizo hazina. Haya ni malango lazima niyafungue. Umeona? Kwa hiyo kuna malango ya chuma, kuna malango ya shaba ambayo malango haya yakifunga mbele yako, hata ukijitahidi vipi, umesoma sana lakini utapata kazi. Kwa sababu kuna malango ya chuma na malango ya nini? Ya shaba. Haya malango lazima uyafanyie kazi kwa sababu yana vita vizito. Haya malango ya chuma na malango ya shaba, haya ni malango hatari sana, kwa sababu yakisimama yanafunga kila kitu. Umeona? Kwa hiyo inawezekana kabisa umesoma na una kazi lakini umefungwa. Haujasoma lakini unatafuta kazi, lakini malango yote yamefanyaje? Yamefungwa. Kwa hiyo lazima kitu cha pili ushughulikie kuvunja yale malango. Na leo tutayavunja, na tukiyavunja utashangaa kuna kazi inaenda kupatikana. Haleluya. Lakini ishu zingine ambazo zinafunga, zinazuia watu kutopata kazi, tunasema ni nuksi, baraa, mikosi. Umeelewa? Na kukosa kibali. Unashangaa huna kibali kabisa. Na hapa imekuwa inatokea kwa watu wengi sana ambao wamekosa kibali. Unashangaa anasema, oh, ulikuwa unaomba kazi, kuna mtu mwingine kaja jana, yani umechelewa kidogo. Yani wewe unafeli kwenye end point, mtu huyu hana kibali. Hana kibali kabisa. Kwa hiyo unakosa kibali kwenye kazi, unakwambia tungekupa kazi lakini hapa kuna shida, tungekupa kazi lakini kuna mtu mwingine kachukua, tungekupa. Kwa hiyo unakosa kibali. Hiyo inakuwa ni nuksi, baraa, mikosi. Watu wanaweza kukuvisha mikosi, kukuvisha baraa. Yani upigi hatua kupata kazi ya aina yoyote. Maana yake wewe unakuwa ni mtu wa baraa, ni mtu wa mikosi. Unashangaa wewe unakuwa ni mtu wa kukosa, kukosa, mara umekosa, mara umekosa. Lazima hiyo ivunjike. Hiyo mikosi na baraa ambayo imewekwa mbele yako lazima kuivunja. Ukiivunja utashangaa kuna neema inatokea ya ajabu sana, ya ajabu sana ambayo hujawahi kuona. Ukienda mbele zaidi na unamhitaji Yesu akusaidie, ni muhimu sana. Tunapoomba hivi vipengele vitatu, tunapovivunja hivi vipengele vitatu, uwe na uhakika Mungu anaenda kupatia kazi. Na niseme tu kwamba nataka nikuunganishe na Zaburi ya 91. Kama unataka kupata kazi, soma Zaburi ya 91. Irudie hata mara 7, irudie hata mara 10, irudie wewe, irudie tu, isome na rudie, isome na rudie, isome na uirudie. Ahadi ya Mungu iko hapa. Unaona? Amesema Zaburi ya 91, anasema Zaburi ya 90, Zaburi ya 90, samahani, Zaburi ya 90, Zaburi ya 90, isome na irudie. Unaona? Mstari wa 15 mpaka 17. Hii mistari isoma irudie. Anasema, utufurahishe kwa kadri ya siku ulizotutesa, kama miaka ile tuliona mabaya. Matendo yako yaonekane kwa watumishi wako, na adhama yako kwa watoto wako. Anasema, na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu tufanyie thabiti, naam kazi ya mikono yetu uithibitishe. Soma hayo maandiko. Kazi ya mikono yangu Yesu uithibitishe, kazi ya mikono yangu uithibitishe. Utashangaa, utaona mpenyo wa ajabu sana baada ya maombi haya. Glory to Jesus. Popote pale ulipo, nataka ukamate vyeti vyako. Kama una kazi, kamata vyeti vyako. Lakini kama unatafuta kazi, kamata CV, kamata vyeti vyako vya kazi. Na tunakwenda kufungua mlango ama geti anaenda kufunguka, naenda kupata kazi. Na nikimaliza kuomba, nataka ufunge safari, nenda mahali katafute kazi, kama ni kwenye kiwanda, kama ni mahali kokote, wewe nenda kwenye ofisi, nenda kwa ujasiri huu ambao ninakupa sasa hivi. Unashangaa unaenda kupata kazi kwa namna ya ajabu ambayo ni ya kushangaza, na utatoa ushuhuda. Namba zetu za WhatsApp ziko hapo, watu wengi wamekuwa wakishuhudia namna ambavyo Mungu amewasaidia. Kwa hiyo utaenda baada ya maombi na utashangaa umepata kazi kabisa kwa namna nyepesi. Sasa kabla hatujaenda kuomba, naomba sasa hivi popote pale ulipo, inua mkono wako, tunakwenda kuomba. Sema, Bwana Yesu, nimesimama mbele zako leo, nimeisikia sauti yako. Bwana Yesu, naomba unisamee na unitakase kwa damu yako ya thamani.
E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, nimesogea mbele zako leo. Ninajua kabisa viko viapo vya makabila. Kuna namna ambavyo wazazi wangu waliapa au mababu kwenye miungu ya uchawi, uganga na ushirikina, kwamba hata nikisoma sitapata kazi. E Mungu uliye hai, kila kiapo walicho hapa leo ninakivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Rikamanda rabashaka. Ninatamka kuanzia sasa, kila geti lolote liko mbele yangu limenifunga, limenizuia ili mimi nisitoke, nisiende kupata kazi. Kama ulivyomwambia Koreshi, hilo geti nalipasua kwa damu ya mwana kondoo. Ninatangaza kila laana na mikosi ambayo wamenivisha kwamba nisipate kazi, ambayo alinituma nisipate kazi, ninaivunja kwa damu ya mwana kondoo. Rikarabasika ramondo robo shikata. Anza kuomba sahihi. Ninavunja kwa damu ya Yesu Kristo. Taja majina ya ukoo wenu na familia yenu. Kila aina ya uchawi na uganga na ushirikina na mizimu kwenye familia ambayo inakuzuia wewe usipate kazi, ninaipasua kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo mizimu ya ukoo wako, hiyo mizimu ya mama yako na baba yako ambayo inasema utapata kazi na waliapa wakaweka viapo, leo ninavunja hicho kiapo kwa damu ya mwana kondoo. Rika baba santa raba bashika. Viapo vya makabila vilivyokuzuia, viapo vya makabila vilivyokuzuia, I command in the name of Jesus Christ. Ninavunja hicho kiapo, ninavunja hicho kiapo. Shika baba baba, achia binti huyo, achia mama huyo, achia kijana huyo kwa damu ya mwana kondoo. Ninavunja hicho kiapo. Kila damu inayonena, kila damu inayonena kwa kiapo, walioitolea dhabihu na kafara, ninafuta hicho kiapo kwa damu ya Yesu Kristo. Rika baba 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 baba. Ninatangaza kuanzia sasa, hiyo madhabahu iliyokamata kazi ninaipaswa kwa damu ya mwana kondoo. Kama yale mageti wakati wa Koreshi yalifunguka, leo ninatangaza haya malango ya chuma na malango ya shaba ninayapaswa kwa moto na kwa radi. Roshi kababa baba baba baba. Leo ninafungua hayo mageti. Rika mama shinda robo shika. Ninafungua malango ya chuma, malango ya shaba, ili umpe hazina za gizani zilizofichwa mahali pasiri. Kila malango yako yaliyofungwa leo ninayafungua. Pashika baba baba baba. Ninapasua rika baba shika rando robo shika rekerere shenterere shika baba baba. Ninapasua kwa moto na radi kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo laana na mikosi walizozituma kwako zikakufunga, ninakamata hiyo laana, mikosi, kukosa kibali, ninapasua hiyo nguvu ikuachie kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus Christ. Rika baba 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 baba. I speak right now in the name of Jesus Christ. Ninafungua kazi zako, ninafungua hivyo vyeti, ninafungua milango ya kazi, ninafungua milango ya kazi, ninafungua milango ya kazi katika jina la Yesu. Ninakuunganisha sasa, ninakuunganisha sasa, ninakuunganisha sasa, ninakuunganisha sasa, ninakuunganisha sasa, ninakuunganisha sasa na Zaburi ya 90 kwamba Bwana akathibitishe kazi ya mikono yako, kazi ya mikono yako. Naombea vyeti vyako, nenda upokee kazi. Hakuna kukuzuia, hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna ushirikina, hakuna mizimu, hakuna nguvu za giza, hakuna kukuzuia, hakuna wa kukuzuia, hakuna wa kukuzuia. Kuanzia sasa unaenda kupata kazi, kuanzia sasa, katika jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Msikilizaji wangu, naomba unisikilize nikwambie kitu cha muhimu sana. Waliokufunga wasipate kazi, kuna kitu walifanya. Waliokufunga wasipate kazi, kuna kitu walifanya. Na wewe lazima ufanye kitu. Naomba, kuna namba za sadaka ziko hapo, namba ya M-Pesa. M-Pesa, tumia hiyo. Huko nje ya nchi au huko ndani ya nchi, tumia hiyo. Anza plus 255 kwa walioko nje. Tuma hiyo sadaka yako, hiyo dhabihu yako, your offering. Itume hiyo dhabihu yako, na utaona kuna milango mikubwa inaenda kufunguka kwa kazi. Lakini baada ya hayo, chukua hatua, nenda kaombe kazi, na utapata kazi, na utashangaa Mungu anaenda kufanya kitu cha ajabu. Ni muhimu sana. Copy link hii, Share, peleka kwa watu wengi zaidi. Milango inapofunguka ya kazi, mtu mwingine atakushukuru. Sio atamshukuru Nabii Thadeo, atakushukuru wewe kwa kuwa ulimsaidia kwa maombi, na wewe utakuwa umefanya injili pia. Ni muhimu sana sana sana, usiache kusubscribe, kushare na comment na kutangaza kwamba umepokea. Mungu akubariki sana, nikutakie upako mzuri wa kazi. Shalom, shalom, shalom.